Ila kuna swali la msingi hapa la kujiuliza. Kwa nini watu hawajiamini? Ni vizuri kujua kuwa leo katika kila eneo la maisha yako ambalo hujiamini, kuna sababu iliyofanya iwe hivyo. Hakuna kutojiamini kusikokuwa na sababu yoyote. Kama hujiamini, ikiwa unaweza kufanikiwa basi kuna sababu iliyosababisha uhisi hivyo. Kama haujiamini kuwa una uwezo wa kufaulu mitihani, kuna sababu. Kama haujiamini kuwa unaweza kuzungumza na kusikilizwa, basi kuna sababu. Maneno uliyowahi kuambiwa huko nyuma. Sababu hii imewaathiri watu wengi sana bila wao wenyewe kujua. Kila neno la kukufanya huwezi ambalo uliwahi kuambiwa huko nyuma, ikiwa hujaamua kulishughulikia kwa kubadili jinsi unavyojiona, basi litakuathiri katika kila hatua unayochukua. Kuna watu leo hawaamini kama wanaweza kufanikiwa katika maisha kwa sababu walimu, ndugu, marafiki ama wazazi waliwahi kuwaambia kuwa hawatafika mbali kwa sababu hawana akili. Wewe mwenyewe ni shahidi kuwa kuna wakati maneno ambayo ulishawahi kuambiwa katika maisha yako huko nyuma huwa unayakumbuka na yanakumaliza nguvu kabisa za kuendelea mbele. Kuna watu ambao wamekata tamaa ya kufanikiwa kwa sababu walishawahi kuambiwa na bosi kuwa wao hawawezi kitu na wakadharauliwa. Na leo kila ukijitafakari basi hujiona hawawezi kitu kabisa.